A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Hii ni Mtoro TV.
mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwa, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa marad darani au maradhu salli, yani maradhi ya TB. Wale wenye kusumbuliwa na TB, basi biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah, leo tunalizungumza tatizo hili. Na kwa nini tunalizungumza? Ni kwa sababu hata wanawazuoni wa tiba za asili hizi wameyaeleza kwa mapana yake. Tunasema maradhu darani au maradhu salli arrawi yahduthu bisababi aladawi albakteria, maradhi ya darani au yanatambulika kwa maradhi ya salli kwa maana TB. Tunasema yanatokelezea kwa sababu ya bakteria, au mtu anapatwa na maradhi ya TB ni kwa sababu ya bakteria. Wakad yantaqilu min ash-shakhs al-akhar ala tariqi sual au al-atis, yani haya maradhi yanaweza katokelezea kwa mtu au yakampata kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu kwa njia ya suali, yani mathalani mafua, kupenga mafua zile cheche zikasambaa na kumpata mtu mwingine, au marad au al-atis, au kwa sababu ya kupiga chafya. Sasa ile chafya ikawa ni sababu ya kuambukiza. Wa inda al-isabati bihadhihi al-marad satadhhar ala al-marid a'rad kas-su'ali al-mustamir au khuruji dami ma'a mukhat au al-huma au fuqdani mufajaa lilwazni au ta'arruq. Asema sasa basi mtu anapokuwa ameshakwisha patwa tu na yale ile wale virus wa TB, basi itadhihiri kwa mgonjwa huyo aliyepatwa na virusi hao mambo haya yafuatayo: kasuali, akasema kama vile mfano suali, yani mafua yale tena mafua yenye kuendelea mustamir, au khuruji damme, au akawa anatokwa na damu katika ile mafua, akipenga mafua yanatoka damu, au al-mukhat, au mukhat zile akikohoa ile kikohozo akitema, basi imeambatana pamoja na damu. Au mtu huyu ataanza kutokelezewa na humma, kwa maana ya homa, au fuqudani mufaja alwazni, au atapungukiwa kiwango kikubwa cha haraka mno cha uzito wa mwili wake, au taaruqu, au mtu huyu atakuwa ni mtu mwenye kutokwa na jasho. Haya ni mambo ambayo yanaweza katokea kwa haraka mno baada ya mtu kuwa amepatwa na maambukizi. Aidha, qad tash'uru almusabi bit-ta'bi wal-irhaq wa fuqdani shihiyya. Na hata hivyo mtu aliyepatwa na tatizo hili la kuambukizwa virusi hawa wa TB anaweza akatokelezewa na kupata, yani kujiona tabu tabu tu mwili wake, au zile irhaqi zile, au fuqdani shihia, akakosa ile shihia yake ikawa katika hali ya namna, yani ile hamata ile ya kula akawa anaikosa. Na hapo ndipo ambapo tunaposema mtu huyu sasa anatakiwa apate tiba ya TB. Na dawa ya TB wallahi ipo, wallahi tallahi ipo, na TB inaisha kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na ndio maana sisi tukakusanya mimea hiyo na tukaiweka katika wazni huu, inaitwa darani.
TB. Naambie tu popote pale ulipo wewe ambaye unasumbuliwa na TB, wallahi billahi tallahi, Shekh Khamisi Suleymani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu tutakutibia, na naamini Mwenyezi Mungu atakuponya maradhi yake insha Allah. Sasa basi, namna gani tutamjua huyu mtu anayesumbuliwa na TB? Tunasema a'rad mardh darni. Haya maradhi ya TB yana dalili gani kwa mgonjwa? Mmoja kama jinsi tulivyotangulia, lakini tutazirudia, anasema sualu shadid au sualu mustamir. Atakuwa na yale mafua makali kabisa tena yenye kuendelea. Limuddati akthar min thalathati asabi'i, yatadumu hayo kwa muda wa wiki 3. Kunywa dawa unazokunywa za sijui hizi za biolojia ni labda zile za vidonge vidonge sijui vipunje punje, lakini unakuta wapi? Kwa sababu haya si yale mafua halisi, bali ni mafua asili yake ni virus wa TB. Lakini dalili ya pili tunasema ni shuuru bi alami fi sadri, mtu huyu atakuwa na maumivu ya kifua, kifua kinabana kweli kweli, kinauma. Dalili ya tatu ya mtu ambaye aliyekushapatwa na virus wa TB tunasema khuruju dami au mukhati ma'a suali, atakuwa anatokwa na mafua au makohozi yaliyoambatana sambamba na damu. Tema makohozi pamoja na damu. Hizo ni dalili za mtu mwenye TB. Lakini dalili ambayo ni ya nne tunasema ni shuuru bidhafi au shuuru bitaabi shadid. Mtu huyu atakuwa anahisi tu udhaifu wa mwili, mwili wake sasa unaanza kuwa ni dhaifu, lakini tu tabu, shida shida tu, michoko choko isiyokuwa na maana. Hizo zote ni dalili za kukutambulisha kwamba TB kwako inataradadi. Jitahidi uweze kuitibia, na dawa zipo, wallahi dawa yake ipo na inaponya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hii hapa ni dawa ya mfumo wa unga, ni dawa ambayo la shakka juriba mirara wa saha, mashallah, bismillah. Sisi tunaishi kwa kula mitishamba, shekhe wangu. Tunaishi kwa kula vimeavyo ardhini ambavyo Mwenyezi Mungu anasema mataan lakum wa lian'amikum, ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Lakini pia raha kabisa utafuna mimea. Na shekhe wangu anafurahi sana mashallah, alhamdulillah. Sisi tunaishi kwa kutafuna mizizi shekhe wangu, wallahi. Tukiumwa tunaingia zetu kwenye mizizi tunajitibia kwa shakhbari. Sasa dalili ambayo ni ya tano tunasema fuqudani mufasha lilwazni. Mtu aliyepatwa na TB ni haraka sana kushuka kiwango chake cha uzito, uzito unapungua. Na wewe tafakari hapo ulipo, unajionaje? Lakini pia dalili ambayo ni ya sita ya mtu mwenye tatizo la TB tunasema alqasharira walbard. Mtu huyu atakuwa ni mtu mwenye baridi, kuhisi baridi baridi, nasikia baridi leo, tetemeka tetemeka tu pale nini na nini. Hiyo ni dalili ya TB. Ama dalili ya saba, homa. Atakuwa na homa mtu huyu, ni moja dalili za nini? Za TB. Ama dalili ya nane, taaruqu alkhasat fi llaili. Mtu huyu ni mtu mwenye kutokwa na jasho sana, na hasa hasa nyakati za usiku akilala, yani huo mwili unavyomwaga jasho utasema sijui kuna mtu anamwagia maji. Ule mto wenyewe anaulalia ule umeroa wote. Hii ni dalili ya mtu kuwa na virus wa TB. Lakini dalili nyingine ya mtu mwenye kuwa na virus wa TB tunasema fuqudanu shihia. Mtu huyu hapendi kula, akila kidogo nimeshiba, nimeshiba, yani hivyo, yani watu mnaona kula basi kula, katika hali za namna hiyo. Ama dalili ya nyingine ya kukujulisha kwamba una tatizo la TB katika afya yako tunasema isabati bisuali almashubu bikhuruji dami, ni mafua yaliyoambatana na damu. Dalili nyingine ambayo Ni dalili ya ngapi hapa? Tunasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Dalili ya 11 ya kutambulisha kwamba una tatizo la TB tunasema shuuru bitabi al-amma, kuhisi tabu tu mwili mzima, yani wote kwa ujumla wake, yani una nasi kuchoka choka tu, yani hivyo mgonjwa anakuwa analalamikia katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya 12, irtifaa darajat alharara almusab, irtifaa darajat alharara almusab, kuinuka kiwango kikubwa cha joto kwa mtu aliyepatwa na virusi hao. Ama dalili ya 12 ya mtu mwenye tatizo la TB tunasema shuuru bialami fi umudi alfiqari wa dhu'f almafasil wa dhalika natijata liisabati bil'adhami biadawi bakteria mardhi salli. Tunasema mtu huyu dalili yake ya 12 atakuwa anahisi maumivu makali sana fi umudi alfiqari, katika hizi pingili za mgongo hizi, umudi fiqari, hizo pingili za mgongo ambazo zinakufanya uiname na kuinuka, basi mgongo unaniuma mimi. Dalili ya TB ambayo hiyo asema wadhufu mafasil, na hata hivyo viungo vyake vingine navyo vitakuwa vinakuwa na maumivu. Wadhalika, anasema hata hivyo wadhalika, hayote natijata lisabati aladhami biadawi bakteria mardhi sali, ni kwa sababu mifupa yake imepatwa na maambukizi wa bakteria wa maradhi ya TB, ndio maana yuko katika hali ya namna hiyo. Sasa unajua ukasema labda malaria imenipata sana mpaka pingili za mgongo zinaniuma. Hiyo ni TB na kusumbua. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi upate dawa yetu inaitwa Darano TB. Ama dalili ya 13 ya mtu ambaye anasumbuliwa na TB tunasema isabati bitihabi sahaya wadhalika natijat alisabati dimagh bilbakteria almusabbabati almarad asalli, ni mtu kupatwa na ile hali ya maumivu ya yani kuto kujielewelewa, yani uko hovyo hovyo. Kwa nini? Yani ubongo wako unahisi kama kuna shida yani katika kichwa chako. Ni kwa nini? Kwa sababu bakteria wa TB wana asili ya kuzagaa katika mwili na hasa katika viungo ambavyo vina mifupa kwa kiwango kikubwa yani. Sasa huenda moja kwa moja mpaka kwenye bakteria hao kuingia katika dimagh, katika ubongo wako ambayo watakusababishia, ambao ni bakteria wanaosababisha TB, wanafanya kazi ya namna hiyo. Ama dalili ya 14 ya mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya TB tunasema inda taadi lisabati bimarad salli mina riataini ila alkabidi walkuli fa inna dhalika yuadi ila wujudi bauli fi dami. Asema wakati ambapo maradhi haya yamekwisha kujiandaa vyema, yani kwa kupatwa na matatizo, yani kupatwa na maradhi ya tunasema TB, sawa? Kuanzia kwenye riataini, kwenye mapafu yako mawili, ila alkabidi, mpaka kwenda kwenye ini lako, walkuli, na kwenda kwenye figo zako mbili, fa inna dhalika yuadi ila wujudi bauli fi dami. Kitendo hicho bakteria hao kishambulia sehemu zote hizo, moja kitakachoenda kutokelezea na kukiona kwa macho yako ni damu katika haja ndogo yako. Hiyo ni dalili ya TB. Ama nimalizie dalili ya 15 ambayo unaweza kufungia kwa dalili ya leo. Tunasema kad tuaddi al-isabati bakteria marad salli ila ta'til al-amal al-qalb wa dhalika bi ta'til ad-dakh ad-dami minhu ila ajza'i al-jismi, wa bittali qad tuaddi hadhihi al-hala ila al-wafat. Subhana, Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atulinde zaidi ya kutulinda. Isikilize hii dalili ya 15, anasema qad tuadi isabat bakteria mard salli. Hawa bakteria wa Wa TB, moja ya kitu wanachoenda kukisababisha bakteria hawa ila taatili amal qalbi, kwanza ni kwenda kubadilisha mfumo mzima wa utendaji wa moyo. Yaani moyo zile shughuli zake zinaenda kubadilika, kama sio zote basi baadhi zake zinaenda kubadilika au kustopu kufanyika. Hiyo ni hatari ya kwanza. Lakini anasema wadhalika bitatili dakh dami minhu ila ajzai jismi, na hata hivyo bakteria wale wataenda kusababisha shida nyingine katika huo moyo, kushindwa moyo kusambaza damu katika viungo vingine katika mwili wako wewe. Kwa moyo utashindwa, utastop, baadhi ya viungo vitakuwa vinakosa damu. Wabitali sasa kifuatacho baada ya hapo, katuadi minhu hadhihi alhala ila alwafati, hali hiyo inaweza ikampelekea mtu kwenda kufa. Na ndiyo maana mtu mwenye TB kama hakupata matibabu vyema, wallahi rahil, mwenye kuondoka, tunasema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dawa ipo, ni ugonjwa mkubwa sana huo ndugu yangu, wala sio kuwatilia mashaka wala kusema labda kesho kesho kutwa. Unapoona umepata nafasi, jitahidi kujitibia kwa idhini yake Rahmani. Dawa ipo na hii ina package yake ya vikopo vyake kadhaa ambavyo vinaenda kukamilisha kuwa ni dozi kamili. Na sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa watu wa Dar es Salaam ni rahisi sana kutupata, ama wewe uliopo mikoani niambie ni mkoa gani ulipo, tutaweza kukusaidia kwa idhini yake Rahmani. Lakini wewe ambaye uliopo ughaibuni huko, hapa hapa Afrika, bara Afrika, au ukawa ni bara Asia, bara Amerika na kwingineko, basi mimi Shekh Khamisi Suleymani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunasubiri oda yako sasa. Inshallah mimi ni kuage kwa siku ya leo, ingawa ningependa kuambia kwamba nyumba ya tiba na dua tunaombea dua na tunatoa tiba vile vile, tiba zetu za kisuna, na tunakufanyia dua, maombezi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali, shida za aina mbalimbali, njoo tuinue mikono tumwambie Allah, Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah hizbuka rabbi narju, junduka rabbi narju, inzil alaina junudan zaltahum yawmal badri. Subhanallah, tutamwambia subhana kwa matatizo yako, na Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kujibu. Tunasema minna dua wa minallahi alijaba, sisi tunaomba dua na kwake Mwenyezi Mungu ndiko kwenye majibu inshallah. Basi ni kwa siku ya leo kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.